Mgombea urais wa Marekani wa chama cha Democratic Joe Biden ameshinda nafasi hiyo na kumwangusha Rais Donald Trump wa Republican. Biden ameibuka mshindi baada ya kuongoza katika jimbo muhimu la Pennsylvania, hivyo kujizolea kura zaidi ya 270 zilizohitajika ili kuingia ikulu ya White House. Daily News Digital inakuletea mchakato ulivyokuwa hadi Biden kutangazwa mshindi katika kiti hicho. Nikukumbushe kuwa Joe Biden ndo aliyekuwa makamu wa rais wa Barack Obama, awamu hii alijitosa katika kinyang'anyiro hicho. Mchuano wa wawili hao ulikuwa mkubwa, huku Donald Trump akinadi sera ili kutetea kiti chake ndani ya ikulu ya Marekani. Biden ameongoza katika majimbo muhimu, yaani jimbo la Arizona lenye kura za wajumbe maalum 11, Pennsylvania lenye kura za wajumbe 20, Georgia lenye kura za wajumbe 16 na Nevada lenye kura za wajumbe 6. Katika jimbo la Pennsylvania, Biden ameongoza kwa kura zaidi ya 28,000 dhidi ya mpinzani wake Trump. Jimbo hilo ndilo lenye idadi kubwa ya kura za wajumbe. Katika jimbo la Arizona, Biden ameongoza kwa kura zaidi ya 29,000 na jimbo la Nevada ameongoza kwa kura 22,000 dhidi ya Trump. Ikumbukwe kuwa katika uchaguzi wa Marekani, ili mgombea awe mshindi hahitaji kushinda kwa wingi wa kura, bali anahitaji kushinda kwa wingi wa wajumbe au jopo la wajumbe maalum. Jopo hilo la wajumbe maalum limeteuliwa kulingana na kiwango cha wapiga kura katika jimbo husika na idadi ya watu. Marekani ina jumla ya majimbo 50. Mgombea wa rais akipata ushindi katika jimbo husika anashinda kura ya wajumbe waliotengwa katika jimbo hilo. Kuna jumla ya wajumbe 538 wanaowakilisha kura zilizopigwa katika majimbo yote hayo, na mgombea atakayepata wajumbe 270 atakuwa rais. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa mgombea wa chama cha Democratic Joe Biden.